Korea iligawanyika baada ya vita ya pili ya dunia. Nchi moja ghafla zikawa nchi mbili tofauti zenye mifumo miwili tofauti kabisa, na tangu hapo kila mmoja anamuona mwenzake adui mkubwa. Nini kilisababisha nchi hizi mbili zigawanyike? Hebu tujikumbushe kidogo. Mwaka 1945 Japani ikiwa tayari imetawala Korea kwa miaka 35 ilisalimu amri na ukawa ndio mwanzo wa vita ya pili ya dunia kumalizika, na hapo ndio Korea ikagawanyika. Umoja wa kijamaa wa Kisoviet wakachukua eneo la kaskazini na mabepari wa USA, yaani Marekani, wakachukua upande wa kusini. Wakati vita baridi ikianza, tayari nchi mbili tofauti zilikuwa zimeshatengenezwa: Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kikomunisti ya Korea na Jamhuri ya Kibepari ya Korea Kusini. Tarehe 25 mwezi Juni 1950, Korea Kaskazini ilivamia Korea Kusini kwa lengo la kuunganisha tena eneo lote liwe chini ya ujamaa. Kwa kuwa kipindi hicho jeshi la Umoja wa Mataifa liliundwa zaidi na jeshi la Marekani, likadondoshwa Korea Kusini kwa ajili ya kusapoti wa Korea na kufanikiwa kuyarudisha majeshi ya Korea Kaskazini yalikotoka. Mwezi Oktoba 1950, UN, yani Umoja wa Mataifa na Korea Kusini wakanogewa. Ikabidi wavuke mpaka hadi kuingia Korea Kaskazini kwa lengo la kuwamaliza kabisa. Wakakutana na surprise ya majeshi ya Kichina waliokuja kutoa support kwa jirani zao wa kijamaa Korea Kaskazini. Mapigano yakaendelea hadi Julai 27, 1953, ambapo makubaliano ya kusimamisha vita kwa muda yalisainiwa ili kumaliza bifu. Hadi wakati huo tayari watu zaidi ya milioni 2 walikuwa wamepoteza maisha na eneo la peninsula lilikuwa hoi kwa uharibifu mkubwa. Lakini vita ilikuwa bado haijatangazwa kama imekwisha kabisa kabisa. Miaka 10 baadaye na kuendelea, Korea zote mbili ziliendelea na maisha tofauti kabisa. Mwanzo Korea Kaskazini ilipendeza na kushamiri kwa shamra shamra ikiishi kijamaa, lakini mbwembwe zote zikaja kuisha baadaye baada ya mfumo wa kijamaa kuvurugika Ulaya Mashariki mwaka 1989. Ila Korea Kusini ndani ya miongo michache hali ya maisha ilibadilika kabisa, kutoka nchi inayotegemea kilimo kama uti wa mgongo wa uchumi hadi kuwa moja kati ya mataifa yanayotikisa kiuchumi na kufanya vizuri kidemokrasia. Pia pande zote zikaendelea kudumisha ulinzi mzito katika mipaka yao kwa sababu ya chuki iliyodumu kwa muda mrefu. Kadiri miaka inavyozidi kupita, dalili njema ya kuelekea kumaliza beef kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini zilianza kuonekana. Mfano, baadhi ya ndugu na familia zilizokuwa zimetengana wakati wa vita wamekuwa wakiunganishwa na kuonana tena. Lakini majaribio ya kinyuklia ya Korea Kaskazini yakasababisha tena utamu wa kumaliza mgogoro uingie doa. Tangu 2006 Korea Kaskazini imefanya majaribio ya kinyuklia mara 6 na kurusha makombora kibao licha ya Umoja wa Mataifa kulaani vitendo hivyo mara kwa mara. Ila ghafla mwaka 2018 uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini ukarudi ghafla na kushangaza dunia. Korea Kaskazini ikatuma wawakilishi katika michuano ya Olympic ya baridi Korea Kusini, na baadaye Korea Kaskazini nao wakatuma wajumbe Pyongyang, Korea Kaskazini, na kukutana uso kwa uso na Rais Kim Jong Un. Jambo hilo likasababisha mkutano wa kwanza kati ya viongozi wa mataifa hayo mawili, na tukio kubwa zaidi likawa kukutana na Donald Trump wa Marekani. Hivyo vikao vyote vimekuwa ni hatua muhimu katika kupunguza hofu ya dunia na pengine italeta amani ya kudumu. Hebu kwa leo tuishie hapo.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.